Naam. Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni, ambapo kuna baadhi ya watu wameanza kuona kwamba kuna possibility bwana Harmonize atawachezea tu watu akili kuhusiana na issue ya Kajala, kwa sababu Harmonize bado ameonekana yuko very close, yuko Bennett na Poshy, na hii ni mara ya pili sasa hivi tunaona vitu kama hivi, na ni ushahidi ambao unajieleza kabisa wazi kwamba kuna possibility ya Harmonize na Poshy ndio wako kwenye mapenzi, yani wamerudiana baada ya kutangaza kwamba wameachana mwezi mmoja uliopita, na sio Kajala kama vile ambavyo wakina Juma Lokole, sorry, wakina Mwijaku, Stan Bakora na watu wengine wa Konde Gang wanavyodai. Hii ni kutokana na kwamba kwa mara ya kwanza tulimuona Harmonize akiwa yuko very close na binti wa Poshy ambaye anafahamika kwa jina la Nono, ambapo kama unakumbuka vizuri bwana, binti huyu wa Poshy Queen alionekana akiwa yuko na Harmonize. Huyu ni binti wa Poshy Queen alionekana akiwa yuko na Harmonize pamoja na binti wa Harmonize ambaye anaitwa Zuu wakiwa wameenda shopping, jambo ambalo kila mtu alishaelewa kabisa kwamba huyu Nono binti wa Poshy na binti wa Harmonize Zuu walikuwa ni marafiki kutokana na kwamba Harmonize na Poshy bwana walikuwa wapenzi, na kipindi ambacho walivyokuwa wapenzi, kuna kipindi fulani hivi cha likizo ambapo tulimuona Zuu alikuwa yuko nyumbani kwa Harmonize baba yake, na Poshy naye pia alikuwa yuko pale pia na mtoto wake anaitwa Nono, na ilikuwa ni moment nzuri sana kwa Zuu kwa sababu alipata company ya kutoka kwa mtoto wa Poshy. Kwa hiyo it means kwamba walizoeana wakawa ni marafiki. Kwa hiyo ndio maana hata walivyokuja wakaachana kwa mara ya kwanza, tulivyomwona Harmonize yuko ana hang out na mtoto wa Poshy Queen na Zuu, tukajua kwamba okay, labda ni kawaida kwa sababu hao watoto wanapendana, wameshazoeana. Kwa hiyo basi imembidi pale Zuu anapoenda kumtembelea babake anatamani pia vile vile Nono binti wa Poshy Queen awepo kwa sababu ni rafiki yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini baada ya hapo kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba this time around tena kwa mara nyingine tumeona kwenye photoshoot ya Harmonize na Zuu Nono yupo. Yani kwenye photoshoot ya Harmonize na binti yake Zuu tumemwona pia binti wa Poshy naye alikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nyingine tena tumeshuhudia na kuwaona kwamba Harmonize bado ana linki na binti wa Poshy. Sasa hebu fikiria binti wa Poshy anapelekwa na nani nyumbani kwa Harmonize kama sio Poshy mwenyewe? Na je, tuna uhakika kwamba kweli Poshy ndo anampeleka huyu binti au Poshy na Harmonize wako katika good relationship, yani bado wanazungumza na wanaonana? Kwa hiyo kuna watu wameanza kuspeculate kwamba kuna possibility kwamba kutokana na kwamba kumekuwepo mpaka na picha za Harmonize akiwa yuko na binti wa Poshy, huenda Harmonize na Poshy bwana wapo katika mahusiano kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, nadhani mpaka hapo utakuwa unaelewa nini kimeendelea. Lakini pia Harmonize ameweka picha sasa hivi katika ukurasa wake wa Instagram ikiwa inamuonyesha akiwa amepiga picha na hao watoto wawili, huku Nono binti wa Poshy na binti yake Zuu. Hapa akaandika pale happy holidays. Umeona bwana, baada ya kuandika hivyo bwana, ni kwamba hapa chini katika comment section mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, yani comments zimekuwa ni nyingi. Nataka nikusomee kwanza comments ambazo zimetokea hapa chini katika comment section ya Harmonize, then baada ya hapo nitakusomea kitu ambacho amekiposti Poshy sasa kuhusiana na picha ambazo Harmonize amepiga na mabinti hawa Zuu pamoja na binti yake huyu wa Poshy Queen ambaye anafahamika kwa jina la Nono. Harmonize bwana, baada ya kupost hapo, kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa Stan Bakora amesema kwamba bwana mume wa Kajala. Kuna mtu hapa Fina amesema kwamba la familia. Kuna Eliudi Samuel comedian huyu amesema kwamba Rajabu akiwa na wanae. Kwa mtu hapa anaitwa Faraja New amesema kwamba bwana, uzuri wa Harmonize akipenda anapenda mpaka familia yako. Sam Chaupole amekuja hapa ameweka emoji ya makopa. Mr Navi OG amekuja hapa ameweka comment ameandika uncle. Mr Senior TZ anasema kwamba bwana mambo ni moto. Huyo ni Mr Senior amekuja kucomment na kuweka kabisa emoji ya moto hapo. Kwa mtu mwingine hapa anayekwenda kwa jina la Daniel Kimambi anasema kwamba bwana mambo ni moto kweli kweli. Bwana, kwa mtu anasema kwamba kama unaamini Christmas ndio siku kupendwa duniani, gonga like hapa. Kuna mtu ameandika hivyo, of course hiyo ni no doubt kabisa kwamba Christmas ndio sikukuu ambayo naona kwamba inakuwa na upepo watu, inakuwa na moto zaidi kuliko sikukuu nyingine. Lakini pia kitu kingine ambacho tumenotice katika hii posti ya Harmonize ni kwamba ameiambatanisha na video ambayo inamuonyesha yeye akiwa anaimba nyimbo za Christmas kama vile Jingle Bells akiwa yuko na hawa mabinti.
Jingle all the way.
All the flat in is tonight in the one
So mambo yalikuwa hivyo bwana, ni kwamba HARMONIZE alikuwa akiimba nao na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni momenti nzuri sana, imependeza. Watu wengi sana waliwapenda au walipenda kuwaona mabinti hawa wakiwa wana have fun, wana enjoy, wamependeza, wamepiga picha na Konde na vitu vingine kibao.
That's Christmas vibe. Don't know where you are.
I'm here.
So where you are?
I'm here.
Let's go. Your stomach you are?
Yeah, so baada ya hapo kitu kingine ambacho tumenotice bwana ni issue ya posti katika ukurasa wa Instagram pale juu katika Insta story ya Poshy Queen. Baada ya hizi video zote kusambaa mtandaoni, tumekutana na posti ya POSHY ambapo ameposti picha fulani hivi ambayo inamuonyesha Zuu akiwa yupo na mwanae POSHY ambaye anafahamika kwa jina la Nono, alafu pale chini akaandika caption ambayo inasomeka kwamba happy holidays. Kwanza kabisa ameanza hivyo, kisha akaweka emoji ya makopa, alafu then akaweka kitu ambacho labda watu wengi sana walikuwa hawaja notice au wame notice, ni kwamba hapa chini akaandika kwamba, akaweka emoji ya kucheka, kisha akaandika kwamba hivi viatu vya Nono da dada Zuu atakuwa ametuazima. Akaandika hivyo afu akaandika it's, ikaishia hapo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba POSHY bwana amenotice kwamba viatu ambavyo mtoto wake alikuwa amevalishwa na HARMONIZE pale kwake vilikuwa ni vikubwa. Umeona? Yani mtoto wa POSHY amevalishwa viatu kwa ajili ya photoshoot, viatu vilikuwa ni vikubwa sana. Umeona? Kwa hiyo POSHY amenotice hilo, amesema kwamba hivi viatu atakuwa dada Zuu ametuazima. So nataka hapa nikusomee comment ambazo zimesambaa mtandaoni. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kuachana sio uadui, hiki kitu mimi nimependa. Kwa mtu amesema kwamba bwana, I respect that. That's a family bro. Kwa mtu amesema kwamba bwana, upendo bado upo baina ya baba na mtoto. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hawa watakuwa bado wapo sana hawa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameguna tu afu akanyamaza. So kuna mdau hapa naye pia amesema kwamba bwana, hapa kuna kitu kinaendelea. HARMONIZE atuweke wazi ni wapi alipo, kama ni kwa Konde au kwa Kajala. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hivyo ndivyo situation ilivyo kwa sasa hivi. Unahisi kwamba huu karibu wa HARMONIZE na binti wa Poshy Queen ina maana kwamba HARMONIZE yuko kwenye good terms na Poshy Queen kama marafiki au mapenzi yapo? Maana sasa hivi watu wameanza kuwa dilema. Wanashindwa kuelewa kwamba HARMONIZE yupo upande upi, yupo kwa POSHY au kwa Kajala. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.